السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارة وإذا مرضت فهو يشفين. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Enyi ndugu Waislamu na hata wengine ambao ni dini nyingine na madhehebu mengine ambao si Waislamu, naomba nichukue fursa hii kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu kumwogopa, kumcha na kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia na kufuata mwendo na sunna nyingi tu za Mtume sallallahu alaihi wasallama. Kuna asrari al-Qur'ani nyingi, kuna siri nyingi za Qur'ani au kuna siri nyingi katika dua. Adwa'u silahul mu'min au aslahul mu'min, dua ni nyenzo, dua ni silaha ya muumini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtumiliza mtume kwa mfano wetu sisi ili tupate kusurvive na kuishi vyema katika maisha ya kilimwengu, kwa sababu ad-dunya darul mashakir wal amal, dunia ni nyumba ya majaribio, mitihani na kutenda kazi. Wal akhira darul jaza wal hisab, lakini akhira hakuna mitihani zaidi ya kwamba ni kulipwa. Sasa kama ni mazuri, fa in kana khairan fa khaira, na kama ni mabaya, wa in kana sharran fa sharra, na kuhesabiwa kesho akhira. Sasa maisha ya kidunia asilia yake yana mitihani mingi sana. Umeumbwa wewe ili ule, lakini cha ajabu utashangaa riski hiyo inakuja kwa tabu, na wakati ni wajibu wewe lazima ule. Umeumbwa ili uishi, ujenge nyumba, mara utaka kujenga, pesa zenyewe pengine umeazima au ndo umepokea ukasema ujenge, mara unapata ibtilaa ya mikosi na zile pesa zinapotea. Umeumbwa wewe ili ujitunze, uvae, upate familia, unatafuta kazi, mara unatiliwa majungu, mara ile kazi inayeyuka. Maisha haya yamewapitia watu wengi. Kwa hiyo baadhi yetu wapo ambao wamepatwa na mguso wa shetani, ikawa tusabibu lahumul mashakir, ikawa imewasababishia matatizo kwa sababu ya upepo mbaya wa jini, kwa sababu na majini nao wana asilimia karibia 60 mpaka 70 kuleta mvua ya matatizo kwa wanadamu. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wako very tight, wako very tired, wamechoka sana, wana ugumu wa hali kutokamana na fitna na vitimbi vya vizuka au mashetani. Lakini kuna watu wengine pia hali zao zimeyumba, zimetikisika kwa sababu ya macho tu ya binadamu au kwa sababu ya midomo tu ya binadamu. Kwa hiyo ni lazima mtu usisubiri mpaka matukio au na mashida ya kukute. Ukiishi maisha ya duniani uishi kwa tahadhari kubwa. Ndio maana sisi Waislamu tunaishi kwa dua. Maana ya silaha ni kwamba unajilinda kitu kabla hakijakuvamia, na wewe ushakaa tayari. Kwa hiyo dua zimemithilishwa na silaha. Mtu ambaye ana silaha, ukiona hata nyumba ina sengenge za umeme, ile ni silaha ili madhara yasipate kukufikia kwa haraka.
Basi vivyo hivyo, ndugu mtizamaji, bila kujali itikadi yako, dini yako, kwa sababu Uislamu wetu huwa hauna uchoyo, kheri zake unatoa hata kwa wasiokuwa Muislamu. Nasema ni wajibu mtu asiende hivi hivi. Najua watu wengi, kila mmoja anaamini uwepo wa uungu au wa Mungu ndani ya roho yake, lakini haimaanishi kwamba mtu akishamshika Mungu sawasawa hana majaribio. Anayo majaribio, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza majaribio yapo, lakini pia ametupa njia ya kuhepa. Kwa kuna baadhi ya watoto wachanga wamezaliwa, wallahi wamepata majaribio. Minhum, miongoni mwao utakuta la yataharakun, wamekuwa vilema, wengine wamekosa macho, wengine wamekosa akili. Matatizo yale ukitizama wala hayaringani na umri wao. Lakini pia kuna baadhi ya vijana tena kuingia katika ujana tu wameshikwa na matatizo, wameshikwa na madhara mengi. Sasa watu wengi utakuta maneno yao wanasema, hapana bwana, mimi nilikuwa siamini hasa mambo hayo yapo, lakini baada ya kujikuta hivi wazi wazi na mambo haya ya ghaib, hayo mambo haya ya kiini macho mara nyingine hayaji wazi wazi ili usishtuke mapema. Ukishtuka ushakwisha. Kwa hiyo ukitaka kuruka agana na nyonga, hasa ukitafuta vitu ambavyo watu wote wanavifuatilia vitu hivyo. Kutafuta riziki, utakuta penye riziki hapakosi fitna. Kutafuta pesa, pesa si kila mmoja anakitaka, hakuna ambaye hataki pesa. Kwa hiyo kila mmoja anaitafuta mpaka watu wanaingia katika uharamu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anaweza akakujalia ufahamu, ukawa unakaakaa unafanya fanya mambo yako, unapata ile pesa kwa ulaini, mwingine hapendi. Sasa kwanza, kitu cha mwanzo tutafute kitu ambacho kitakuwa sababu, pamoja na dua tunazozifanya sisi, pamoja na adhkari, lakini peke yake zisitosheleze. Kama kuna njia zingine basi tuzitumie. Kama kuna dawa ambazo zina uhalali nasi basi tuzitumie, hasa kufukuza vitu kama maibilisi, kufukuza vitu kama nuksi na hasadi. Lakini pia upande wa pili, vitu hivyo ni vitu ambavyo tunaviita vina baraka. Kuna mafuta yanaweza yakawe na baraka ndani yake. Kuna baadhi ya miti ni malunat, kuna baadhi ya miti imelaaniwa, baadhi ya mimea, mibange hiyo, miashoki, vitu kama hivyo kwa mfano. Lakini kuna baadhi ya miti ni maburuku pia vile vile imebarikiwa, ina baraka. Huu ni uteuzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo siku zote tukiona kitu kimetajwa kwa uzuri, tutizame asrali yake, tutizame siri yake, tutizame khazinatul asrar, chini ya kapeti kuna nini. Usiambiwe tu kitu kikitajwa taja tu hakina maana. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu tunaita vinaleta bakhti, vinaleta mvuto, vinaleta baraka. Mfano wa vitu kama hivyo, yako mafuta ambayo mafuta haya ukiyapaka, kwanza tuanze upande wa madhara. Tuanze upande wa madhara kwanza. Mtu ambaye ana tabia ya kupayuka payuka na kupiga miayo kila saa, miayo haikomi, huyo ni shetani mutlaqun. Basi akipaka mafuta hayo, basi utakuta mtu huyu hizo athari zinaondoka. Lakini pia mgonjwa wa mashetani yule anayepiga makelele, pia akipakwa huwa anasikia nafuu na kupoa. Lakini mafuta hayo pia ni usaidizi mkubwa sana juu ya wale watoto wenye kushtuka na kulia usiku na kutizama pahala. Kuna vitu wanaviona sema hawasemi, maibilisi wanawaathiri watoto. Lakini pia mafuta haya ni kinga ya wanga, wachawi, na wachawi hawajarudi nyuma, wanafanya kazi, wanafanya kazi. Kwa hiyo fanya adhkari, fanya na baadhi ya vitu jipake ambavyo vitakuwa kama ni vitu kama mafuta tu. Lakini pia sambamba na hivyo, mafuta haya ni mchango mkubwa pia kinga ya madudu mbalimbali yasikuvamie mwilini. Kwa hiyo upande wa madhara ni vitu ambavyo vina kinga hizo husda, kuoneana husda, vina kinga vitu tele. Lakini upande wa pili ni vitu ambavyo vinakutilia baraka kwenye biashara zako, kwenye mambo yako. Lakini pia hata maradhi, wale watu ambao migongo inawaka moto, Basi mafuta haya ambayo mbele yako nitakuonesha yanasababisha kuondosha hali ya kuwaka moto, ima nyayo za miguu au mguu mzima au mgongo kuwaka moto au mwili kwa ujumla unawaka moto, joto la maana. Lakini mara nyingine ganzi au maumivu. Kwa hiyo mguu wako ukiwa una ganzi pale kwenye tatizo, paka tu, paka tu, tia nia ya kuondosha maradhi. Haya ni mafuta ambayo kwa kweli yanaitwa sihiri wa shiqiyu massage. Haya mafuta haya ni hii chupa unavyoiona. Haya mafuta watu wakiyaita mafuta ya mzaituni wanayakosea sana, kwa sababu mafuta haya yamechanganywa vitu tele ndani yake, na leo nitavichanganya ili kama kuonesha athari yake. Mafuta haya huondoa vitu vinavyotembea mwilini, huondosha ganzi na kuwaka moto miguu, huondosha maumivu ya kichwa kwa haraka, hutoa maumivu ya mgongo na kiuno, hutuliza majini mtu asipandishe. Lakini mtu akiwa anajihisi tafrani, anajihisi dhiki, anatafshika, ana ghadhabu bila sababu, haya mafuta hayapake, hasa sehemu hizi anazohisi dhiki, atasikia kurelax. Lakini wale wenzangu ni wengi wanaokosa usingizi. Kuna watu hawana usingizi kabisa, wapake haya mafuta. Kuna mtu atakwambia nasikia kitu kinagonga kinatembea hapa mbavuni au chini ya tumbo, achukue apake tu pale, huyo ni shetani, ataona ataondoka. Kuna watu miguu anaona imekaza, haitaki kukunja, ganzi iliyopitiliza, apake pia haya mafuta. Hizo ni alama za mashetani. Yule mtu ambaye akisikiza mawaidha au hutuba za Ijumaa anaanza kusinzia, huyo ana mashetani, apake. Unapaka mwili mzima na tundu zote za mwili. Sehemu za siri utaweka juu juu ili usipate kuwashwa, ili usipate kuwashwa. Hata macho ni tundu, utaweka kwa pembeni hivi, lakini pia utaweka sehemu za mikunjo kunjo, kamfunul batni wal ibti, kama mikunjo kunjo ya tumbo kwenye kitovu pale utaweka, kwa pani utawekwa, na kwenye ncha za kucha hizi za miguu na mikono utaweka. Ni mafuta ambayo wala hayana harufu kali, na ukihisi anakutia harufu unapaka juu yake na mafuta mengine. Kwa hiyo mafuta haya ni mafuta ambayo wewe unaendesha bodaboda, inshallah kheri, paka mafuta yako, fanya adhkari zako za asubuhi na jioni, nenda katarazaki, utamwona Allah subhanahu wa ta'ala anahitaji sababu, atakupa riziki tele, utapata muda mchache tu utafungukiwa. Wewe ambaye unaenda dukani kwako, usiende hivi hivi, macho ni mengi sana, mengine mazito, basi vivyo hivyo paka mafuta yako, omba adhkari zako, kisha nenda zako, ndugu yangu Muislamu. Hivi ndio vitu vya Kiislamu pia. Lakini pia wewe uliokuwa dereva, unahangaika na maroli, unaendesha ndege pengine, unaendesha treni pengine, unaendesha magari ya kwenda nchi hadi nchi, usiende hivi hivi, paka mafuta yako mazuri, fanya adhkari zako, mwelekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata wale watu wa dini nyingine tunawasaidia. Unataka kwenda masomoni, unataka kwenda kufanya mtihani wako, paka mafuta yako, mshukuru Mungu, muombe Mungu kwa imani yako, pia yatakusaidia mafuta haya. Tia nia kuondosha baraka, alafu tia nia kufunga mikosi. Ndani yake yamesomewa kisomo cha arruqya, yamefanyiwa uganga, yamefanyiwa tiba. Miti yenyewe ni miti baraka, lakini mbali ya baraka yake ni miti ambayo imesomewa. Ile hewa ya msomaji inatakiwa ingie kwenye mafuta haya, basi yamezama ndani yake. Kwa hiyo ukiamka asubuhi sasa, haya macho na hii mikosi duniani humo, hebu ngoja, unaona, unafungua hivi unaanza kupaka bismillah, Mwenyezi Mungu niondoshee mikosi, Mwenyezi Mungu niondoshee mabalaa. Na wewe mtu ambaye kila saa unahisi kutetemeka tetemeka, unahisi kupayuka payuka, unahisi kujiua, unahisi ujitupe ghorofani, sema huyu ni shetani, inshallah kwa haya mafuta wacha nimuoneshe mambo yake, ni mafuta makali. Alafu paka namna kama hii. Na kama si makali, na kama we huna majini, na kama majini hawaogopi, haya itizame japo dakika mbili hii chupa. Itizame hivi, kwa sababu jini ana sense, na hapo ulipo atapata athari. Angalia tu nikiyafungua haya mafuta. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Nia zetu ziwe kabuli, dhambi zetu ziwe maghfur.
Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Al-Fatiha. Amina. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Amin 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 ya rabbal alamin. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Wale ambao wamefungwa marimoti ya uchawi, wale ambao wamewekwa chale za kutaka kuchukuliwa misukule, wale ambao wana majini wawili, watatu, 10, 20 milini mwao, kufungua hii chupa hawako salama. Tayari washahisi wasiwasi, wengine washadondoka, wengine washakuwa na wasiwasi, wengine washapiga kelele. Hii ndio ilivyo hali. Na nikasoma sura hizo mbili ambazo Allah Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, jitibieni bima hamidahullahu nafsihi, kwa vile ambavyo Mungu amejihimidia, amejisifu mwenyewe nafsi yake kabla hata hajasifiwa na viumbe. Qul huwallahu ahadu na suratul Fatiha. Kisha asema man lam yashfauhu alquran la shifau lahu, asopozwa na Qurani, mbona hana pozo tena? Lazima Qurani ilete taathira. Sasa hapo unavyosikia, pengine uko Marekani unaona video hii, pengine uko Oman umeona video hii, pengine upo ndani ya Dar es Salaam kwako umefungua, lakini tayari ushatakhayyar. Waona vipi wewe ukafanya juhudi ukapata kichupa chako kama hiki ambacho Sheikh Othman hicho alichojaliwa kichache katika elimu, akaona akielezee dunia jambo hili kama mchango wake na yeye bila shaka yatakufaa. Mimi mwenyewe binafsi ni bidhaa ambayo naitumia. Nikufidishe kwa kusema bidhaa yenyewe huwa inajengwa kama ifuatavyo. Kitu cha mwanzo naomba hapa vifaa vyake ni kuoneshe kitu hiki namna ya kinavyotengezwa. Kitu hiki kinavyotengezwa ni mjumuiko wa vitu hatari, ni mjumuiko wa vitu hatari. Kachupa haka ni kadogo, lakini kamechanganywa mambo mengi sana. Kitu cha mwanzo, Allahu subhanahu wa ta'ala jalla jalala anasema, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, wattini wazzaituni waturi sinin wa hadha albaladil amin. Wattini, wattini, Mwenyezi Mungu anaapa, inna Allaha la yuqsimu illa bi'adhaimil umur innal adhaima kufuha al'udhama. Ndio maana kwambia tutizame asrari al-Qur'an. Mwenyezi Mungu haapi isipokuwa anaapa na mambo makubwa. You can imagine. Kwani Mwenyezi Mungu akiongea kitu lazima aape bwana? Hana haja ya kuapa. Mimi na wewe labda tuapishane, kwa sababu tunaweza tukatiliana wasiwasi. Lakini Allah, lianna Allaha idha qala sadaqa, Allah akisema kweli. Hata Mtume anasema inna asdaqal hadithi kitabullah, maneno ya kweli ya Allah. Sasa hana haja ya kuwapa tu, lengo liwaqida almas'alatan, ni kutilia mkazo tu jambo hilo. Sasa kauapia mti wa tini. Tini hili pia ni jangwa au ni sehemu ambayo katika baadhi ya tafsiri ya Nabii Allah Ibrahim alipata risala yake kwa mara ya mwanzo, hiyo tini. Lakini wafasiri wengine kama katika Tafsirul Azim asema tinukum hadha, ni haya matunda ya tini ndio yameapiwa. Sasa huu mti wa tini huu ni mti ambao hata kina Nabii Isa wametumia. Ukienda Palestina kule tini ni nyingi sana. Au kalladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha. Tukifika pointi ile inayosema kam labitha qala labithtu yawman au ba'da yawm, Mwisho akasema fandhuru ila taamika wa sharabika lam yatasan. Na huyu anazungumziwa Sayyidina Uzair alayhi wala nabiyina salatu wassalam, alitumia tunda la tini. Kwa hiyo zaituni watini, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameapa kwa tini, lakini na zaituni, wazaitun. Zaituni hapo wanasema ndipo mzee Nuhu alipopata risala yake hapo. Sasa tunaanza na mafuta ya zaituni ambayo yana kauli nyingi, yenyewe ni maburuku. Hii zaituni ni ile hali tu ya uchumi, lakini hata kula haya ni mafuta mazuri, hayana cholesterol. Hata kiafya zaituni ni nzuri, lakini utakuta robo lita kama hii karibia 7,000, ndo maana watu hushindwa. Lakini hii kwanza ni nzuri sana. Mimi nilishabahatika kufanya tarjama ya poti nyingi au ya foreign jamaat, yani wageni kutoka nje, Arabian jamaat. Nimefanya tarjama ya Masr, nimefanya tarjama ya Oman. Ilikuwa katika ule muda wa kula tulikuwa tukila khubz wa zaiti zaituni, yani ule mkate tunachovya kwa zaituni. Mara nyingine ukiona watu wanakunywa haya. Kwa hiyo ni mafuta ambayo ni mazuri kiafya, lakini pia watu wangapi hata ambao si Waislamu unakuta wanatumia mafuta ya mzaituni. Kwa hiyo mzaituni yenyewe ni fujo dhidi ya mashetani, hawapendi mzaituni. Sasa si mzaituni peke yake, mzaituni umeongezewa nguvu nyingi. Allah kautaja, tukaona tutumie siri hii, tutumie kwamba hichi kitu si cha burebure tu. Kwa hiyo zaiti zaituni ilitangulia hapo, ilitangulia hapo. Kitu cha pili, kuna mafuta ya aina mbili hapa hamjaniletea, lakini nitayataja tu kwa sababu nataka kuonesha sample. Kuna mafuta haya ya ndimu ya limao, haya mafuta ya ndimu. Ndimu nayo ina mambo mengi ndani yake. Hapa kuna ndimu na hii nini, kitunguu saumu, na limao iko wapi? Alhasiri nisikuchoshe, lakini mafuta haya utengenezaji wake, kwanza kabisa, baada ya mafuta ya zaituni, kuna mafuta hapa hawajayaleta, yanatakiwa kuwekwa miski nyeupe, inawekwa miski nyeupe ndani yake. Alafu mafuta mengine namba tatu ni mafuta yanaitwa khardalun, mafuta ya khardali nayo yanawekwa ndani yake. Lakini pia vile vile ndani yake yanawekwa mafuta ya laimuna, mafuta ya limao. Kuna mafuta ya limao mbali na kuna mafuta ya kitunguu swaumu mbali. Ikishawekwa limao ndani yake, ambayo limao hii inatoa sumu nyingi hasa katika ngozi, ndio maana hata kwa wenye chunusi mafuta haya ni aula sana. Na hicho kitunguu, alafu vile vile baada ya hapo, kwa hiyo kuna mafuta ya limao yanawekwa na mafuta ya ndimu, vitu viwili tofauti na utendaji wake ni tofauti. Jambo la tatu, yanawekwa mafuta kwanza ya kitunguu swaumu. Kitunguu swaumu kinatibu maradhi 40. Kitunguu swaumu Mtume alitoa ruhusa akasema, fa antum fakuluhu, nyinyi kuleni. Inawekwa ndani yake kitunguu swaumu. Tena sasa, jini akiwa jabari, akiwa mbabe, mimi nitaua kiti huyu, wewe utaniambia nini? Wewe utaniweza? Hoja yake ni ndogo, tuambia kama we ni jabari unatisha, kula hii mbegu ya kitunguu swaumu, mlishe mgonjwa mdomoni, uone habari yake, uone atakavyolia sumu hizo, na akifanya maskhara anaondoka. Kitunguu saumu hatari. Haya, lakini hapo hapo kitunguu maji basalun, baada ya asaumu kisha basalun, kitunguu maji pia inawekwa ndani yake, mafuta yake. Hicho kitunguu chenyewe ni tiba ya mambo mengi sana. Miongoni wale watu ambao wanapata jini majiti au jini anayesababisha vifafa, mtu anadondoka anapoteza fahamu, watu watamwagia maji, Au wale watu wenye tabia akilala haamki hata mfanye nini huyo. Kuna watu wamepatwa na athari hiyo. Basi huyo hapa ukichukua kile kitunguu maji tu ukimnusisha hivi, harufu ikiingia hapo hapo anaamka. Hata mtu ambaye wale watu ambao nawaambia shekhe, tufanyeje kapandisha, we chukua tu kitunguu maji mweke hapa, utaona mara moja, vipi vipi, hakai. Hii mimea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuletea kwanza ni chakula, lakini bakora hao majini hatuwaoni, wana nguvu kweli kuliko sisi, lakini wallahi lamma ta'rifu al-asrari al-jinniya, Mwenyezi Mungu akipa na taufiki ya kujua siri za majini, basi ni viumbe dhaifu kabisa, wanyonge, makeke yao mengi, lakini tuna uwezo wa kuwaliza, tuna uwezo wa kuwaapiza, tuna uwezo wa kuwatesa hawa mashetani. Nilifika mkoa mmoja unaitwa Sumbawanga, mama mmoja ya Kiarabu ananiambia, kwa hiyo shekhe, wewe una jini kubwa ambalo linakamata kamata haya majini yetu yao, maana huu mji una mapepo bwana, huogopi? Nikamwambia ni kujua tu siri za majini basi. Na tukifika pahala sisi tukimtibia mtu sikarogezewa. Miongoni mwa sababu za kuingia majini kurogezewa. Kwa hiyo pia vivyo hivyo hawapendi watu ambao tunaharibu vitu vyao, wanajaribu, lakini kwa sababu tumejua siri zao vitu hubatilika, hubatilika bure bure kabisa. Kwa hiyo haya mafuta haya hatari. Kwa hiyo haya mafuta tushaweka mafuta mangapi hapa? Kwanza tini inawekwa, pili zaituni inawekwa, kisha ndimu inawekwa, kisha limao inawekwa, kisha mafuta ya kitunguu saumu inawekwa, kisha mafuta ya kitunguu maji. Tumepata mafuta mangapi hapo? 6. Lakini mafuta ya saba miski nyeupe. Mafuta ya nane ni mafuta ya khardal. Yaani ukinunua kwangu mimi kichupa hiki hupewi bure, ili na mimi unichangie hii vurugu ya kukusanya. Lakini wallahi ukichukua hichi kichupa kimoja, hata uchukue vichupa vitano, bado ni rahisi kwako kuliko kutengeneza. Ukitengeneza inakukosti vitu vingi unakusanya. Maanake kama zaituni utakuta 15,000, hamasa ashara shinnan. Haya, vitu hivi tushavipata, vitu sijui 8. Kitu chengine cha kuchanganywa, nipe kitu chengine. Hii nini hii? Hii inaitwa kafur. Hii inaitwa kafur, ni kidonge lakini ndo washakisaga, karafu maiti. Hii karafu maiti kwanza, miongoni mwa kazi zake inatibu misuli kwa wenye magonjwa ya misuli. Ndio maana mtu akipaka mwenye kuwa kwa moto huwa anasikia nafuu au kichwa kinaacha kuuma. Hiyo moja. Lakini jambo la pili, karafuu maiti ukiichoma, ukivuta ule moshi wake, kama una uchawi, unatoa gesi nyingi na kucheua na kukohoa mpaka ile hali inaisha. Kwa hiyo kafur hii inaondosha sana uchawi. Kwa hiyo pia huwa inawekwa kwa kiasi chake. Karafuu maiti inawekwa. Ikishawekwa karafuu maiti, kiungo chake chengine sasa, hapo ni jambo la 9 hilo Inawekwa kitu kinaitwa menthol halmiti. Hizi ni katika dawa za kuwatibu hata wenye viharusi. Lakini hii halmiti inapokaa karafuu maiti lazima vichanganywe pamoja. Halmiti ni kali, ukiiweka juu ya karafuu maiti hapo hapo inakuwa maji bila kutia maji. Ni dawa ina athari hapo hapo, kwa ukali wake inayeyushwa. Sasa hii pia ukiiweka kwenye moto ikikutana, ule mvuke wake unashambulia haraka sana athari ya sihiri. Unamkuta mtu mara moja anakuwa vizuri na anaamka ana nguvu, maanake amefanya steaming ya hali ya juu. Kwa hiyo pia ukichanganya na mafuta ukipaka, unakuta inaingia ndani na ule ubaridi wake pia unasababisha kuleta kupoa katika kiungo ama katika kichwa. Kwa hiyo huu tomvunao huu ambao unatoka katika nchi za wenzetu za Kiarabu, basi pia ni nzuri sana kama sijakosea. Hii nayo inakuwa inawekwa kwenye mafuta haya. Hayajaisha, hayajaisha. Tunaweka kitu chengine ambacho kina siri. Hii bwana inaitwa mvuje. Mvuje ukiangalia tufaha aljinni, miongoni mwa dawa ambazo zimeandikwa na ulama, tufaha aljinni, barkal hadi, halilinji na yani vile vitu vinavyokera mashetani. Pia mvuje, hata watoto hutumiwa sana mvuje, kwa jina zuri inaitwa haltiti. Hii hapa kuna shetani anaitwa Aanaqun. Huyu akimjia mtu huwa mtu anakata sauti. Hata mmoja miongoni mwa watu wetu wa jitihada kubwa, wahadhiri wakuu, binti yake alipata mtihani, sauti imekata. Alipokuja hapa dakika moja kaongea, ambia shekhe, umemfanya nini? Anasema tumepiga visomo mpaka ni hii tu. Huu mvuje ukiuchukua ukiuweka kwenye halqun, kwenye kimeo, basi hapo hapo ibilisi huyo anakatai harufu yake, anakimbia mbio. Basi unamkuta mtu anazungumza. Basi huu mvuje, kuna baadhi ya watu matatizo ya mashetani wanatibu na mvuje peke yake na wanafanikiwa. Sasa mvuje wenyewe unakuwa kitu cha 9, sijui ni cha 10 hiki, mtajua wenyewe ni cha 10 au ni cha 9. Mvuje nao unawekwa. Ukishawekwa mvuje hapa kwenyewe nimeumimina, nasikia harufu yake. Mtu wa mashetani miongoni mwa dawa karaha mvuje. Mafuta haya bwana, alhamdulillah. Haijaisha, kunawekwa kitu chengine nacho ni hatari. Hichi kitu kinaitwa kibiriti upele. Hii kibiriti upele balaa lake ukiichanganya na kitu kinaitwa panganati, kuna panganati ya unga na ya maji. Ukiweka tu hapa panganati unakuta yote inawaka moto hii. Na katika ukali wa hii dawa hii, mtu atakumfusha uwezi, make inaingia mpaka kuliko hata kama alikuwa jini wa kuekti akai. Hii simshauri mtu kufusha kwa sababu inakimbilia sana ndani, lakini kupaka tena hii sasa inatakiwa yani unaweka kidogo sana, kwa sababu ukiweka sana ndo yale mafuta mtu, manake shetani ana shida, hapendi kufokewa. Ukitia kwenye kiganja hivi haya mafuta, ukimfanyia mtu basi unaona anaenda chini mtu wa mashetani. Ndo pale mtu huwaghuri watu wakasema mafuta ya upako haya nitakudondosha mimi na miujiza. Hakuna miujiza yoyote. Anaingiza mkono hapa, alafu anasikia cha, au anayaweka kwenye kitambaa, kwenye ncha ya kitambaa, sijui kuna siri gani hasa chekundu, afu akiyadumbukiza hivi, afu akikaa hivi akizungusha hivi, basi watu wote wenye mashetani wote chini kimya, wote wanatibuka hapo walipo, wote wanatibuka. Kwa hiyo hii nayo ni sasa, sisi hatufanyi kwa mchezo, tunafanya kwa tiba, tunafanya kwa tiba ili yamtibie mtu. Kwa hiyo unaweka hii kidogo sana, usizidishe nyingi ikawa balaa tena. Manake mtu hata huyo jini naye kama hajawa mshari atibiwe kwa utaratibu, aadhibiwe kwa utaratibu. Sasa haya mafuta nafikiri tushamaliza eh? Vitu vyote hivi vikiwa vimeshachanganywa, kitu chengine hayajakamilika. Ukitumia hapa utaona dawa nzuri, lakini hasa katika senta yetu hii, katika maktaba yetu hii, si tunasema bado haya hayajawa sawa, mpaka tuyashike hivi. Hasa mimi mwenyewe kwanza niyasomee dua za kuondosha vifungo, niyasomee dua za kuondosha hasadi, niyasomee dua za kuondosha aini vijicho, niyasomee visomo vya kuondosha uchawi na majini, halafu nizisomee dua za shifaa, aya za shifaa zile za mtu kupozwa, lakini pia haya niyasomee mtu kupata kinga, baada ya hapo asizurike tena. Kwa hiyo utaona baada ya hapo yataadhiniwa, kwa sababu adhana ni tiba. Alafu kisha baada ya hapo vitaanza kufanyika visomo, na itakiwa ile pumzi iingie humu. Hata kama mtu anayesoma ana bakteria hawakai, kwa sababu humu mna madini makali. Kwa hiyo audhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Kisomo hicho karibia cha dakika 20 30 mpaka jisaa, kisomo haswa cha utulivu ambacho kimetiliwa nia Kwamba Mwenyezi Mungu, manake hata maji ukiyasomea tu Suratul Fatiha hayana kuwa tiba, na maji hayana kitu cha ziada. Sembuse vitu vyote hivi vilivyotajwa ndani ya Qur'ani vimetajwa, vilivyotajwa ndani ya hadithi vimetajwa, na ni vitu vinaudhi mashetani. Wafikiri yatakuwaje mafuta haya? Yakishamalizika kama hivi, yanamiminwa kwenye chupa, kisha yanafungwa namna kama hii, kisha inaandikiwa karatasi logo yake, how to use, utatumiaje, utafanyaje, vipi utafanya amalia na mafuta kama haya. Hapo unakuta kitu kimekamilika. Ni mambo ya kujishughulisha tu, ni mambo ambayo yatakufaa wewe na mwingine. Kwa inshallah kheri, bidhaa yetu hii ya kuondosha mashaka kama hayo iko hapa, inapatikana popote ulipo, unaweza ukasogezewa. Na sisi tupo katika nchi ya Tanzania. Mtu mmoja nilivyokuwa Kenya alisema, mashallah Tanzania kuna madawa kweli, Tanzania yako madawa. Sasa mimi nilipofika Kenya kuna baadhi ya dawa nitaka kuchanganya nikawa sipati. Kweli hapa Mungu amejalia tuna mambo mengi. Na nchi ya Kongo pia nayo ina madawa, na nchi ya India nayo, na China pia wanajua sana madawa. Na hata hapa kwetu tuna mambo mengi, alhamdulillahi rabbil alamin. Namba zetu ni kama hizi ambazo umeziona, na zingine zinapitishwa kwenye vioo vya kamera ambazo ziko mbele yetu hapo. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa jina naitwa Sheikh Othman ibn Michael, ni mzaliwa wa nchi ya Tanzania na ninapatikana shughuli zangu nchi mkoa wa Dar es Salaam katika nchi hii ya Tanzania. Lakini pia vivyo hivyo sehemu inaitwa Ilala Buguruni Mivinjeni. Ukifika Rozana kuna mtaa unaitwa Mivinjeni, lakini Alhasiri ukifika kituoni hapo basi utaniona. Lakini pia kuna location ambayo imewekwa jinsi gani unaweza ukafika kwa Sheikh Othman Michael. Pia kuna baadhi ya watu hutafuta klipu ile imeandikwa hivyo hivyo jinsi gani unaweza kufika kwa Sheikh Othman Michael. Utaona imeeleza mpaka utafikishwa mlangoni. Ratiba zetu kila siku tupo tunamwomba Mungu. Haya mafuta ni sehemu ndogo katika dawa za mambo ya giza mengi yanayojiri. Hii ni sehemu chache sana. Tunazo dawa pia za kuchoma, tunazo dawa pia za kuweka kwenye nyumba, tunazo dawa pia za kula, zipo zinapatikana. Lakini na dawa zingine, dawa za kiasili. Lakini mbali ya hivyo, ama kwa hakika kuna visomo mbalimbali vinaendelea. Hata usiku wa jana tulitoka kuomba dua za usiku kwa sababu kuna ndugu yetu mmoja ambaye tulimfanyia visomo vyake, na kesho inshallah itakuwa ni kichinjo chake kutilia baraka na uzito wa dua yake hii. Kwa hiyo dua sababu ya kesi iliyokupata zinaendelea, lakini pia dua kwa sababu upate kupandishwa cheo zinaendelea, lakini dua kwa sababu ya kuharibikiwa mambo yako kwa sababu ya hasadi iliyokukuta zipo zinaendelea, lakini dua kwa sababu ya utulivu katika mahusiano pia zipo zinaendelea, lakini dua kwa sababu ya tiba ya majini wanaokusumbua muda mrefu zinaendelea, au msukule ambao unataka kuwekwa zinaendelea, lakini dua na dawa kwa ajili ya majini wanaitwa chuma ulete pia zipo zinaendelea. Lakini visomo kwa sababu ya kasi ya kukata maasia, kuna baadhi ya watu wana mapepo mabaya ya ngono, wana mapepo ya uasherati, wana mapepo ya uzinzi, wana mapepo ya ulevi. Mtu anasema siku Mungu akinipa taufiki mimi nikawa silewi tena, wallahi nitafanya kadha wa kadha, na anashindwa. Afaman zujjina sua amalihi faraahu hasana, si tunasema zuyina lahumu shaitanu a'malahum, ni ibilisi kawapambia. Kwa hiyo ibilisi tukimpiga chenga, tukimfunga, tukimwapiza, insha Allah amma karibu utakuwa mwema mcha Mungu, kwa sababu hata takwa ni ya kuomba. Namba ndio hizo zinazopita, nisisonge sana nikakuchosha, lakini popote ulipo tunaweza tukakusogezea bidhaa hii. Tena usiagize bidhaa hii peke yake, usiseme nipe yale mafuta, sema na dawa zingine za mashaka kama hayo, kama unayo pia agiza. Iko seti ambayo kuna pisi 7 pembeni. Hii ni ya 8 kwa ajili ya matatizo kama haya. Tunaamini utakaa sawa, tunaamini yatawasaidia wengi. Lakini hapo hapo nielezee, tunaenda kukufurishwa. Mara nyingine tunaambiwa tunauziwa mafuta au tunauziwa maji. Maji ya kufai nini weye? Lakini nani asiokuwa na imani na mafuta ya zaituni, mafuta ya kitunguu saumu au hivi vitu nilivyovitaja kitaalamu, nani hana imani navyo? Ukiwachilia mbali, nani hana imani ya kisomo, ruqya inayosomwa? Wacha we Muislamu, hata asiokuwa Muislamu ana imani na Qur'an ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na anaamini atamsaidia, kwa sababu tunao wengi tu wanakuja, tunawafanyia dua na wanapata nafuu. Mwenyezi Mungu atujalie bidhaa hii tufikie na itufae na iwe jaza yetu ndani ya dunia yetu na akhera. Na Mwenyezi Mungu ajalie inshallah kutuwekea mezani mema yetu katika mizani yetu ya hasanati mpaka siku ya Kiyama. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin.